Ni miezi kadhaa imepita tangia msanii Alikiba alipodondosha ngoma yake ya Mshumaa, ikiwa ni mwaka jana, lakini tangia mwaka 2020 ulipoingia Alikiba hajadondosha ngoma lolote, na ikiwa inaendelea kuonekana huenda kaa Alikiba anaendelea na ile kuwa ni mtu ambaye anakaa muda mrefu sana mpaka kuja kudondosha ngoma zake. Obvious, watu wengi sana wamekuwa mashabiki wa Alikiba, wameendelea kuwa ni watu ambao wana chachu kubwa sana ya kusikia mzigo kutoka kwa msanii huyu Alikiba, tukifahamu kabisa watu wengi sana wameendelea kuonekana kuwa na kiu cha kusikiliza kutoka kwa mwanamuziki huyu Alikiba, akiwemo dada maarufu kabisa Mange Kimambi ambaye anafahamika kama dada wa taifa. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alishindwa kabisa kuficha hisia zake na kueleza kwamba alikuwa ni mtu ambaye anamisi sana kusikiliza muziki kutoka kwa msanii huyu Alikiba. Alivyoposti video yake na kucheza ngoma baadhi za msanii Diamond Platnumz ikiwemo Jeje, Gere na ngoma zingine, alafu akakiri kabisa na kusema kwamba Alikiba amekuwa ni mtu ambaye hatoi ngoma, so ilichobidi inabidi tu wasanii ama mashabiki wa Alikiba wahamie upande mwingine na kuanza kusupport kazi za msanii Diamond Platnumz ambao walikuwa hawataki kabisa kusikia mziki wake. So kinachoendelea kuonekana ni kwamba mashabiki wameendelea kuwa na kiu kubwa sana, ikiwemo Mange Kimambi na watu mbalimbali kutoka Tanzania ambao wamekuwa ni fan base kubwa sana ya Alikiba, huku Alikiba akiendelea kuwanyima kabisa mashabiki zake haki ama kupata nafasi ya kusikiliza mziki kutoka kwake msanii huyo Alikiba. Ni miezi kadhaa imepita tangia Alikiba alivyodondosha chupa lake la mwisho na kwenda kwa jina la Mshumaa. Ngoma hii ilikuwa ni miongoni mwa ngoma kali sana na hususan zaidi ilipata kutrend zaidi kwa sababu ilikuwa ni ngoma ambayo inaendana na wakati wake, wengi zaidi wakifikiria kwamba Alikiba aliachana na mkewe Bi Amina, na wengi sana kupitia ngoma hii ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa ni hit song kali sana. Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na bado imeendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini kama tunavyoelewa, kiu ya mashabiki wa Alikiba imeendelea kuwa ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii yote ni kama kumwambia Alikiba watu wamehitaji sana kusikia mziki kutoka kwake. Alianza kwa star mkubwa zaidi, mwanzo akasema dada taifa Mange Kimambi. Hii ilikuwa ni baada ya kupost videos Diamond Platnumz ikiwemo ngoma ya Jeje, ikiwemo ngoma ya Gele na ngoma zingine akiwa anacheza, alafu kwenye caption yake aliambatanisha na maneno fulani pia kudai kwamba Alikiba ni mtu ambaye ni fan base yake, lakini mwisho siku kwa sababu Alikiba hajatoa mikwaju kwa muda mrefu sana, so mwisho siku inabidi wahamie upande mwingine wa Diamond Platnumz aanze kucheza ngoma za msanii Diamond Platnumz. Ilikuwa kama utani tu, lakini mwisho siku Mange Kimambi alimaanisha kile alichokisema kwamba ni kweli mashabiki wa Alikiba wamekuwa kimisi sana mziki kutoka kwa Alikiba, na hii imekuwa kama ni desturi ya mwanamuziki huyu Alikiba. Haijalishi mwaka jana alikiri na kusema kwamba desturi hiyo ingeweza kubadilika kwa kuwa ni mtu ambaye atatoa ngoma back to back, atakuwa na shows nyingi, lakini tukizingatia janga la corona likasitisha kabisa shows za Alikiba ambazo zilibidi kuendelea ndani ya mwaka huu 2020 zinaanza kwenda kwa jina la Unforgettable, ambayo ingekuwa ni kama shows ambazo zilikuwa hazisauliki kabisa. So wengi sana wakawa wanatamani basi kusikia ngoma zote kutoka kwa Alikiba, maana sasa hivi tumekuwa tukisikiliza ngoma tu za Kings Music, na mwisho siku vile vile hata Kings Music pia ngoma zao zimekuwa tayari za muda mrefu sana. So Alikiba aliendelea kuacha mashabiki zake na kiu kubwa sana kutamani kusikia ngoma ambazo huenda angeweza kuwatolea ndani ya mwaka huu 2020. Kupitia ukurasa wa msanii Alikiba aliamua kuposti zima la janga hili la corona, kitu tunafahamu kabisa hii ni issue ambayo imeendelea kuwa ni hatari sana. So akiwa ni miongoni mwa mastaa kubwa sana, ni haki yake kabisa kuendelea kuhamasisha watu mbalimbali na kuelezea juu ya swala zima la corona, jinsi ya kuweza kujiepusha na jinsi ambavyo wanaweza kujiweka makini zaidi ili kuto kuhatarisha afya zao na janga hili la coronavirus. So Alikiba aliamua kupost video hivi ama picha ambazo zinaonyesha njia mbalimbali ama jinsi ambavyo mtu anaweza akatumia kujikinga na tatizo hilo la coronavirus. Alafu kwenye caption yake yeye Alikiba aliamua kuandika na kusema, huu ndio muda wa kuonyeshana mapenzi, mlinde mwenzako kwa faida yako pia, kwani ugonjwa huu tunaeneza kwa kusambaziana bila kujua, tufuate maelekezo kwa ajili ya kujikinga. Alafu akamalizia na kimoji fulani hivi cha kopa, akaandika hashtag stop coronavirus in Tanzania, akaandika hashtag supported by Kiba, hashtag King Kiba. Bwana, kwenye kupitia ukurasa wa comment sasa, hapa ndipo utata ulipokuja baada ya moja shabiki wa Alikiba kuonekana kuwa na kiu ambacho huenda angekufa kabisa singepata jibu la msanii huyo Alikiba. Aliandika kupitia ukurasa huo Alikiba kama comment tu na kusema kwamba boss, tunataka nyimbo kuu, hashtag corona ipo tu, akaendelea na kusema hivyo. Alafu Alikiba kwa mara ya kwanza kabisa aliamua kujibu shabiki yake, maana Alikiba kuwa mtu ambaye ama sio miongoni mwa wasanii ambaye anapendaga sana kujibizana na mashabiki zake, hususan zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini vile vile kuja kwenye lifestyle ya kawaida sana, Alikiba ni miongoni mwa watu ambao wanakimbia sana maswali fulani ya kitata sana. So Alikiba aliamua kujibu baada ya kuona kama mtu wake ama shabiki yake.
Alikuwa anadai kutaka nyimbo na kumwacha Alikiba kuanza kupromote swala zima la corona. So ilibidi yeye atutolee mangoma tusikilize, kwa sababu corona ipo tu na mwisho siku hili ni janga ambalo limelikumba sehemu mbalimbali kutokea duniani. Alichoandika aliandika hivi: soon brother, nina mapenzi yangu tu kwa watu wangu, ni muhimu kujikinga kwanza kuliko kutibiana. Yani akaandika hivyo. So Alikiba alikiri kabisa kwamba soon mziki wake unakuja, kwa sababu tayari alikuwa kwenye maandalizi ya kutoa ngoma zake, lakini vile vile akamwambia na kusema kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa anataka kujulia hali zaidi za watu kuliko watu kuanza mambo ya kuanza kutibiana. So Alikiba alionyesha jinsi gani ambavyo amekuwa ni mtu ambaye ana hekima sana katika kujibu maswali yake. Vile vile alionyesha jinsi gani ambavyo ameendelea kuwa na mapenzi na watu mbalimbali. Ndio maana kwake ilikawa swala zima la kujiuisha, swala zima la afya ndio ilikuwa ni mbele zaidi, alafu mziki na kila kitu kikawa kinaendelea. Lakini kitu ambacho tulikimaster kwa makini sana ni kwamba Alikiba amekiri kabisa kutakuwa na ujio wa ngoma hivi karibuni, na issue ambayo imeendelea kuonekana kwamba Alikiba ile tetesi ambayo tulisikia ngoma kati yake yeye pamoja na mwanamuziki Rihanna all the way kutokea Marekani, huenda ndio ikawa collab ambayo inafuatia. So Alikiba sio mtu ambaye mara nyingi sana kutengeneza tension kabla hajatoa ngoma, lakini this time ni mtu ambaye alishindwa kabisa kuvumilia baada ya kuona mashabiki wamekuwa na kiu kubwa sana kusikiliza muziki, lakini vile watu wengi sana wamekuwa wakimtupia lawama kwamba Alikiba amekuwa ni mvivu kwenye kufanya muziki wake, ama amekuwa ni mtu ambaye amekuwa hatoi ngoma sana, yani anaonekana kama ni mtu ambaye anafanya muziki kwa kujisikia kiasi hicho. So Alikiba amekiri kabisa kwamba very soon ngoma inatoka, inawezekana ikawa labda wiki inakuja, inawezekana siku zinazokuja, lakini tunaamini kabisa King mwenyewe tayari ametia akahakikisha kabisa kwamba mziki wake upo karibuni kuweza kutoka. Juzi kati tu msanii Alikiba alikuwa na press conference, na moja ya swali ambalo Alikiba aligongwa ni kwamba kwa nini amekuwa hatoi ngoma. Ni lile swala ambalo limekuwa likiendelea kujirudia kila siku. Naye pia alikiri kwamba ili ni tatizo ambalo mara nyingi sana linakuwa likijirudia na kuonekana kwamba tatizo la yeye kutokutoa ngoma kwa wakati ama kuwa ni mtu ambaye anakuwa akikaa sana alafu anakuja kutoa ngoma, imekuwa ni issue ambayo inakuwa nje kabisa ya uwezo wake. Alisema kwamba this time ni mtu ambaye ilibidi amuintroduce msanii wake kupitia Kings Music kabla hajatoa ngoma. So ilibidi msanii huyo pia apate kutoa ngoma, atambulike, alafu then Alikiba aje kutoa ngoma. Ikiwa mpaka sasa hivi msanii huyo bado tujamsikia, msanii huyo bado hajaweza kutambulishwa kutokea Kings Music, lakini vile hatujasikia tetesi zozote kama msanii huyo huenda akatambulishwa kwa siku zinazokuja. So huenda Alikiba anaweza akaiprovoke lile neno lilosema na kuanza na kutoa kwanza ngoma zake, alafu mwisho siku akaja kutoa ngoma za msanii wake huyo kumpitia record label hiyo ya Kings Music. This time Alikiba ni kama mtu ambaye alionekana kuwa busy sana na kuendelea kusimamia kazi mbalimbali za wasanii wake kupitia Kings Music, huku yeye akiwa ni mtu ambaye kama amejisahau sana hivi kwenye muziki. Huu ni muda mrefu sana ukizingatia Mshumaa ni ngoma ambayo imekaa kwa muda sana, lakini kwa 2020 Alikiba bado hakuwa na ngoma yoyote. Na ukizingatia sasa hivi mtu ambaye ameendelea kulishika zaidi Bongo Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo so far unaona kabisa timu pinzani tayari imekuwa ni watu ambao wako kabisa on point kimziki. Ukizingatia sasa hivi Jeje ni moja ya ngoma ambayo imeendelea kutrend zaidi. Alafu Alikiba akiwa na takriban kama miezi kadhaa lundo kabisa hapa katikati. Akaja kaingia Harmonize na Afro East album imebamba sana na kuendelea kufanya poa, huku bado Alikiba akiwa kama amekaa tu na kustarehe kwenye kiti chake cha mziki. Wengi wanaamini kwamba huenda Alikiba ni mtu ambaye tayari mziki hauwezi, ama ni mtu ambaye mziki ameshauchoka, lakini kusema tu kwenye umma ndio kitu ambacho kimekuwa kikimshinda zaidi. Na wengi wanasema kwamba Alikiba sasa hivi huenda ikawa umri umeshakwenda sana, ndio maana akaamua kutaka kustaafu kabisa kwenye mziki, lakini ndio kama ndo anaanza kustaafu kwa njonjo njonjo, maana ni mtu ambaye anastaafu bila kusema kabisa kwamba yeye ameamua kuachana na swala zima la mziki. Kwa sofa Alikiba ni mtindo ambao amekuwa anafanya kila mara. Wengine wakasema huenda kana anatengeneza kiki ya kutaka kuzungumziwa, alafu mwisho siku aje atoe goma. Ama nini ambacho kimekuwa kinaendelea kuandika mwanamuziki huyu Alikiba mpaka kumfanya kuwa ni mtu ambaye anakaa miaka, anakaa miezi, alafu baadaye ndipo ambapo anakuja kutoa ngoma. Na mwisho siku tayari tunafahamu kunakuwa na gap kubwa sana ambayo ameliacha, ambalo tayari wasanii mbalimbali wanakuwa kilichukua, na mwisho siku point zake nyingi sana zinakuwa zikihamia kwa wasanii wengine. So this time tukiongelea wasanii wakali sana kutoka Tanzania, huenda Alikiba kaa yupo kabisa ama hayupo kabisa kupitia top 5, kwa sababu tayari tunafahamu Diamond Platnumz, Rayvanny, Mbosso Khan, anamzungumzia vile vile Harmonize, miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakifanya poa sana kutokea hapa Bongo Tanzania, huku jina la La Alikiba likiendelea kuonekana ni jina ambalo limekuwa kama linabembea hivi, huenda likawa linapotea kabisa hata kwenye list ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye mziki wao. Wengi zaidi wakiamini kwamba huenda Aslay ni msanii ambaye anafanya poa zaidi hata King Kiba, kwa sababu tayari tunaona Aslay amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa na ngoma kali sana, na ngoma zake zimekuwa ni zile ngoma za kubum kubaya, yani ameloa ametoa ngoma, kesho kutwa ametoa ngoma, ni ule mziki ambao umekuwa ukitrend zaidi. So mwisho siku Alikiba pointi zake ama nafasi yake ya kimziki imekuwa ikiendelea kupotea zaidi kupitia hapa Bongo Tanzania. Ni kweli kwa zamani pia Alikiba alikuwa na mtindo huo huo, akuwa ni mtu ambaye anatoa ngoma kwa muda fulani sana tu anakaa, lakini mwisho siku hii inaendelea kuonekana kuwa ni sugu sana. Wengine wakisema kwamba huenda management yake ya sasa, kwa sababu tunafahamu kabisa Seven Mosho ambaye alikuwa ni meneja wa zamani wa msanii Alikiba, sasa hivi amsimamii tena Alikiba na badala yake anamsimamia Ommy Dimpoz. Na ukiangalia mziki wa Ommy Dimpoz umekuwa ni mziki tofauti sana na Alikiba, japokuwa wote wako chini ya The Rockstar, lakini Alikiba na Ommy Dimpoz wamekuwa ni watu ambao wana tofauti kubwa sana. Ommy sasa hivi amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao vile ameingia kwenye list ya wasanii ambao ngoma zao zimekuwa zikitazamwa zaidi kutokea hapa Tanzania. So kwa Alikiba na Ommy Dimpoz unaweza kuona tofauti mkubwa sana. Ndani ya mwaka 2020 tayari unaona Ommy Dimpoz ametoa ngoma kama tatu, huku ukija kwa Alikiba hana ngoma hata moja, na ngoma zote ambazo Ommy amezitoa ni ngoma ambazo zimekuwa trend zaidi na zimeingiza kipato kingi sana kupitia mziki wake ambao amekuwa akiufanya. So Alikiba yupo kwenye hatihati kubwa sana, huenda vile hata msanii wake Ommy Dimpoz kuchukua nafasi yake, kwa sababu tayari inaonekana kama Ommy Dimpoz amekuwa na nafasi kubwa sana ya kufanya mziki, huku Alikiba akiwa amejibebesha majukumu mengi sana ya kimziki na mwisho siku kupotea kabisa kwenye mziki ambao yeye amekuwa akiufanya. Wasanii wengi sana ambao wamekuwa kimiliki wasanii wenzao, inazungumzia kama Diamond Platnumz ambavyo amekuwa akimiliki Wasafi, lakini ukizingatia jinsi ambavyo Diamond amekuwa akiisimamia Wasafi na jinsi ambavyo Alikiba amekuwa akisimamia Kings Music, utaona tofauti mkubwa zaidi. Alikiba yeye amekuwa na act kama manager, vile vile amekuwa na act kama msanii. So mwisho siku mambo yanakuwa ni mengi sana, ndio maana tunaanza kuona Alikiba anakuwa kama anapotea kabisa kwenye dira yake ya kimuziki, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anatumia nguvu kubwa sana kunyanyua vipaji vingine, huku yeye akiwa anajiacha. Huku ukija kwa msanii Diamond Platnumz ambaye yeye kupitia Wasafi tayari tunafahamu kila msanii kupitia record label ya Wasafi yuko chini ya management yake. Yaani unakuta Lava Lava tayari yuko chini ya Ricardo Momo, huyu yuko chini ya msanii fulani, kila mmoja yuko chini ya mtu wake ambaye amekuwa akimsimamia kazi zake. So huenda Alikiba swala zima la kuwa meneja wa wasanii wake limekuwa likimshinda sana, mwisho siku kuendelea kupotea kabisa kwenye mziki ambao yeye amekuwa akiufanya. Unaweza ukadondosha comment yako, unaonaje mtazamo huu ambao Alikiba amekuwa akiufanya? Yaani kuonekana ni mtu ambaye amekuwa akitoa ahadi nyingi sana lakini bado amekuwa hatoi ngoma. Alafu amekuwa na wacha watu wake kuwa na kiu kirefu sana cha kusikiliza ngoma zake bila watu kupata ngoma ambazo Alikiba angekuwa akizitoa. Alafu gap limekuwa ni jingi sana. Wasanii wengi sana wameendelea kuingia pakati, kina Harmonize ambao bado wameendelea kutrend zaidi na kuchukua nafasi ya Alikiba. So nini maoni yako, unaweza kudondosha hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Vile usisahau kusubscribe na kugonga kengele kupitia hapa hapa YouTube channel yako hii ya Planta Media.